Tukiwazungumzia wasanii wakubwa lakini kwa matukio ya tofauti tofauti ikiwa ya muziki lakini pia maisha ya kawaida, huwezi kumwacha Jay-Z pamoja na Kanye West. Ni moja kati ya majina makubwa sana ambayo yanafanya poa katika swala zima la muziki kutokea kule nchini Marekani. Sasa Jay-Z na Kanye West wamekuwa na uhusiano ambao umejaa na changamoto na mvutano mkubwa zaidi ambao unaweza kuongezeka mara baada ya Kanye West kutoa kauli za kumshutumu kwamba Jay-Z kukataa kumsaidia kisheria na kwa kimaisha. Hii ni mojawapo ya sababu ambazo ziliweza kuchangia mgogoro baina yao na kumekuwa na mazungumzo kuhusu umiliki wa master za Kanye West. Inaonekana kuna baadhi ya master pia, kwa wale ambao wanajua kabisa swala hili la production, mtu akisema master I think unakuwa unaelewa. Master inaweza ikawa ni katika movie, katika nyimbo au katika kitu chochote, lakini ni mmiliki, tunaweza kusema ni mmiliki yule wa kwanza anaweza kuwa na master hizo. Sasa master za muziki yani rekodi za sauti na za kisheria ambazo zinakuwa zinamilikiwa na msanii au kampuni ya muziki. Haki ya kumiliki master ni ya muhimu sana kwa msanii na kwani inaweza kuwapa uwezo wa kuweza kupata kile ambacho anakuwa anakitaka na kuweza kukitarajia katika nyimbo hizo. Sasa mauzo na matumizi mengi ya kazi zao kwa miaka mingi, Kanye West alilalamika kuhusu kukosa umiliki wa master zake, akieleza kwamba alikubali mikataba ya kurekodi ambazo zilimnyima haki hiyo muhimu. So kuna baadhi ya nyimbo ambazo ameimba Jay-Z pamoja na Kanye West, kuna master ambazo ilitakiwa awe nazo Kanye West, lakini zote anazimiliki Jay-Z na inasababisha Kanye aweze kudoubt kama hivyo. Lakini mwaka 2020 Kanye West aliweza kuendelea kwamba aliweza kuongea hadharani au aliweza kuelezea hadharani kuhusu mikataba yake na Universal Music Group ambayo ni UMG, akidai kwamba alikuwa na makubaliano ya kurudisha master zake baada ya kuweza kumaliza mkataba wake na lebo hiyo. Aliandika kwenye Twitter yake, kipindi hicho kilikuwa inaitwa Twitter lakini kwa sasa ni X, akieleza kuwa alikuwa ameamua kurudi kwa nguvu ili kupata haki yake ya kumiliki master. Hii ilikuwa ni sehemu ya jitihada zake za kuweza kutaka kujimilikisha kazi zake, na vitu vingi vinaweza kutokea kuhusiana na swala hilo. Lakini sasa wakati wa kuweza kutolewa tuhuma hizo, Kanye aliweza kutarajia hadharani kwamba ataongea kuhusu masuala ya Jay-Z kumiliki baadhi ya haki zake za muziki, ambao pia alikuwa ameiambia dunia kupitia mitandao yake ya kijamii kuwa Jay-Z ndiye anayemiliki baadhi ya master zake. Hii ilisababisha mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, ambapo mashabiki na wadau wa muziki walijaribu kueleweshwa au kuweza kuelewa hali halisi ya umiliki wa master zake bana Kanye West. Lakini pia mgogoro huu uliweza kuagiza umuhimu wa wasanii kumiliki master zao. Wasanii wengi wa muziki hasa wa muziki wa hip hop wajitahidi kuweza kupata miliki za nyimbo zao au master zao ili kuweza kujivimba, lakini pia kuweza kufanya vitu vyovyote kutokana na master hizo zinakuwa chini yao. Umiliki wa master unawapa wasanii uwezo wa kupata mapato kupitia utangazaji wa filamu, lakini pia nyimbo, kama nilivyokuambia, production nzima ya masuala hayo. Ukiwa na master ndio unakuwa umetisha kinoma noma. Sasa kisa cha Jay-Z na Kanye West kuhusu master za muziki kinafunua changamoto kubwa zaidi za kisheria na za kifedha ambazo zinakuwa zinawakumba wasanii wengi. Haki ya kumiliki master ni muhimu kwa wasanii wengi, lakini pia inawapa uhuru wa kifedha. Swala hili limekuwa likiwa pia linawasumbua wasanii wengi zaidi, lakini pia si hii masuala mazima ya master si kwa wasanii wa muziki tu. Unaweza kuwa kuna wasanii wa Bongo Flava, lakini pia wasanii wa movies, lakini pia wasanii wa comedy. Unatakiwa, unastahili kumiliki master ya ile kazi yako ambayo unakuwa umeianzisha. Sio unakuwa umeanzisha kazi then ile chanzo cha ile kazi yako inaweza ikawa story, inaweza ikawa script, akawa anamiliki mtu mwingine. Hiyo inaweza kusababisha wewe kuweza kuja kukosa haki zako hapo mbeleni ukitaka kuweza kupata faida kutokana na ile kazi ambayo unakuwa umekwisha kuifanya. Hii ni Sawasawa Digital, tunakupa uelevu lakini pia kuweza kukuelimisha kutokana na masuala ambayo huenda ulikuwa unajua au ulikuwa hujui, lakini tumeweza kukuongezea. Sisi kama Sawasawa Digital tunakwambia endelea kutufuatilia kwa sababu habari tunakuletea moja kwa moja kiganjani mwako.